Mimi nabaki?
Ndio unabaki.
Niko mbele ya bosi kama ukuta wa chuma, macho yangu wazi, siwezi lala nyuma.
Usichokielewa hapo ni kipi?
Mimi ni bodyguard, nalinda maisha.
Lazima aje kumlinda, lakini bado dogo anamchomolea, na hapo nje majambazi ambao wanamuinda kila siku wapo na wanataka kumkamata. Imagine ni nini ambacho kitatokea kutokana na hili jambo ambalo lipo. Hii hapa ni Bodyguard, ikiwa ni episode ya kwanza kabisa, series ikiwa imeanza, tukasema moja kwa moja lazima turuke nayo ili mradi uweze kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. So humu ndani bana, baada ya kumaliza binti yangu this time around, tunakuja na nyingine tena, Bodyguard akiwa ni kipara brand kwa mara nyingine tena. Huu mzigo ni wa moto kinoma wazee wangu, yani huu mzigo ni wa moto sana tena sana. So moja kwa moja tutaanza series yetu hivyo, lakini nikwambie kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Jukumu ni moja tu ambalo limemleta huku ni kuweza kumlinda mtoto ambaye mtoto mwenyewe sasa ni jeuri kinoma, kwa sababu hataki kabisa kumsikiliza bodyguard wake, katoka mbali sana sana tena sana. So ni muda rasmi wa kuweza kumlinda, lakini akifika kule mtoto anamchomolea kabisa, kwa sababu mama yake anamwambia inabidi upate ulinzi wa kina, lakini dogo anakuambia kwa nini nipate ulinzi? Mimi nina nini cha special hadi niwe na ulinzi? Mbona walinzi niliokuwa nao wanatosha? Lakini mama anamwambia hapana, lazima upate mlinzi mpya. Kweli asubuhi na mapema mlinzi huyu hapa anatua kutoka Mambele, mbali sana, yani ni mbali sana kwa sababu amekuja na helicopter, imagine. Na alivyofika akaanza majukumu rasmi, yani kabla hata ya kuingia ameanza majukumu. Aliambiwa tu bana, unakuja kumlinda mtoto fulani hivi na hivi. So alivyofika tu pale akafahamu kabisa huyu ndo mtoto ambaye anatakiwa nimlinde. Alivyofika akamwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma. Kwa nini alimwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma? Alishahisi kitu fulani. So unajua mabodyguard wanajikutaga ma intelligence fulani hivi, yani IQ kubwa, yani huambiwi chochote kuhusiana na ulinzi. Sasa ndicho ambacho aliweza kukifanya. Huyu bodyguard anaitwa Uncle Frankie. Huyu dogo jina lake anaitwa Jenny. Sasa humu ndani tutaona vituko vya kutosha sana kuhusiana na hawa wawili. So baada ya pale Jenny alikubali kuweza kupanda ile ndinga nyingine. Kwenda kupanda ile ndinga nyingine bana, mbele kule ikaja ikatekwa. Taarifa ikatoka kabisa moja kwa moja kwamba ile gari ambayo alikuwa amepanda Jenny ametekwa. Kumbe Frank alifanya mchongo mwingine tofauti kabisa, kwa maana alijua tu huko mbele kutakuwa na tatizo, kutakuwa na changamoto ambayo itaweza kutokea. So alichokifanya ni nini? Alichokifanya ni kwamba ile gari ilipita njia kama kawaida, lakini ile nyingine ambayo ilitakiwa imbebe mtoto ikapita njia nyingine na ikaweza kufika shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wenyewe waliweza kutekwa, walibaki madereva pamoja na walinzi wengine wa kawaida. Lakini hii gari ambayo ilienda moja kwa moja hadi shule ndio ambayo ilikuwa imembeba Jenny. Imagine asingekuwa amekuja Uncle Frank leo, ndio shughuli ilikuwa imeishia hapo. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini huyu dogo anawindwa sana na majambazi? Na wakati huo mama yake hataki kabisa kumwelekeza ukweli kwamba jambo ambalo lipo ni hivi na hivi na hivi, lakini bado dogo anaendelea kuwindwa. Dogo amekuwa akiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mama mimi natafutwa hivi? Kwa nini mama umeamua kuniandalia hiki kitu ambacho kipo sasa hivi? Lakini mama hataki kumweleza ukweli. Lakini nikwambie siri ambayo imefichwa hapa ni kuhusiana na siri ya utajiri, na mambo ni mengi sana ambayo tutaweza kuyapata kwenye hii series, kwa sababu ni series fulani vya mafundisho. Si mliona binti yangu ilivyokuwa inaua sana? Sasa hii hapa inakuja kuua zaidi ya vile ambavyo ipo. So moja kwa moja bana, siku ambayo mara ya kwanza Uncle Frank anamfikisha moja kwa moja Jenny shuleni, anakutana na madam. Madam anamuuliza, kwa nini unamleta mwanafunzi shuleni na unataka uingie darasani? Unacheza yeye na bodyguard. Bodyguard anakuambia anatekeleza wajibu wake hadi darasani, anataka asome moja kwa moja akiwa na Jenny. Lakini madam anamnyia shit, anamwambia hapana, shule yetu sisi ina ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia, kila kitu ambacho utakitaka mtoto wako ataweza kufanyiwa na huyu binti yako yupo sehemu salama. So usiwaze kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni kweli bana, jamaa akakubali, lakini akamuoneshea icon ya macho makini. Kuwa makini kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sasa muda wa kurudi nyumbani, moja kwa moja Jenny akaingia kwenye sakata jipya ambalo lilitengenezwa kati ya madam pamoja na Uncle Frank. Kumbuka kwamba Uncle Frank aliweza kukataliwa kuingia darasani na madam, na muda huu Jeni anamwambia madam ampe lifti. Madam hawezi kukataa kwa sababu si anafahamu kabisa Jeni ni mtoto wa kishua, ana walinzi wa kutosha, ndinga kali inamfuata, kwa hiyo lazima atakubali. Lakini sasa kipengele kipo kwa Uncle Frankie, lazima kila mtu alipize. Unaambiwa karma, ukinifanyizia na mimi nakufanyizia. Ndicho ambacho kilitokea kwa Uncle Frankie. Alimwambia kwanza lazima nikukague. So alivyomkagua madam anaonyesha emotion fulani hivi, alichukia, lakini kuna namna fulani kama alismile hata pale alipopelekwa nyumbani kwake. Sasa nahisi kuna point hapa hivi zitaunganika. Yaani huu karibu ukiendelea hivi hivi, hizi lift zikaendelea hivi hivi, hapa katikati kuna jambo lazima litatokea kati ya madam pamoja na Uncle Frankie. Endelea kufuatilia, mimi nakwambia kuna jambo litakuja kuzuka hapa kati ya madam pamoja na Uncle Frankie. So alivyofika akakaguliwa, baada ya hapo akadrop nyumbani. Lakini dogo anarudi nyumbani anazira kinoma, yani ni malalamiko. Unajua malalamiko alimlalamikia kinoma mama yake. Mara ya kwanza dogo alimwambia hataki kabisa kuwa na bodyguard. Mara ya pili anakuja kumwambia kabisa hataki kuwa na bodyguard anayeitwa Frankie, bora abaki na Makonde. Sasa Makonde ni yupi? Makonde ni yule dereva ambaye anampelekega Jeni shule kila siku. Lakini huyu Uncle Frankie ni bodyguard mpya ambaye ameletwa na mama yake. Lakini kuna nini ambacho mama anakificha nyuma ya pazia? Kwa nini mama hataki kueleza ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea? Kwa nini mama hataki kusema tu kwamba kuna jambo fulani na fulani limeweza kutokea, ndio maana mimi nakutafutia ulinzi? Na haya maswali yote mtoto wake ameshamuuliza, Jeni kamuuliza yote, lakini hataki kufahamu, hataki kumwambia ukweli. Ila nikwambie nyuma ya ile tukio ni zito sana. Na kwa nini majambazi wanamwandama sana huyu dogo? Nikwambie kwenye episode inayofuata, episode ya pili, tena kujibu kila kitu ambacho kinaendelea. So stay tuned. Kama hujasubscribe basi nikwambie mambo mengi sana na kupita, kwa sababu hapa tunafanya uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na movies zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So kama hujasubscribe mtu wangu, nikwambie unapitwa na mambo mengi sana tena sana tena sana. So cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa, niandikie kupitia comment section hapo. Wewe ungekuwa bodyguard wa Jeni, ungeweza? Na vipi kuhusiana na episode ya pili, itakuja kujibu mambo gani kuhusiana na hii The Bodyguard? Sina la ziada kwa sasa. Uncle Frankie, tunasubiri episode ya pili. See you next time. Hii hapa ni Bongo Recap. Nakuomba sana subscribe na pia share kwa watu wengine ili mradi waweze kupata uchambuzi wa kina zaidi kutoka kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Sina la ziada. See you next time. Ciao. Lazima aje kumlinda, lakini bado dogo anamchomolea. Na hapo nje majambazi ambao wanamuinda kila siku wapo na wanataka kumkamata. Imagine ni nini ambacho kitatokea kutokana na hili jambo ambalo lipo. Hii hapa ni Bodyguard, ikiwa ni episode ya kwanza kabisa, series ikiwa imeanza, tukasema moja kwa moja lazima turuke nayo ili mradi uweze kupata update na kila kitu ambacho kinaendelea. So humu ndani bana, baada ya kumaliza binti yangu this time around, tunakuja na nyingine tena, Bodyguard akiwa ni kipara brand kwa mara nyingine tena. Huu mzigo ni wa moto kinoma wazee wangu, yani huu mzigo ni wa moto sana tena sana. So moja kwa moja tutaanza series yetu hivyo, lakini nikwambie kama ni mara ya kwanza kufika hapo, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. Jukumu ni moja tu ambalo limemleta huku ni kuweza kumlinda mtoto ambaye mtoto mwenyewe sasa ni jeuri kinoma, kwa sababu hataki kabisa kumsikiliza bodyguard wake. Katoka mbali sana sana tena sana, so ni muda rasmi wa kuweza kumlinda. Lakini akifika kule mtoto anamchomolea kabisa, kwa sababu mama yake anamwambia inabidi upate ulinzi wa kina, lakini dogo anakuambia kwa nini nipate ulinzi? Mimi nina nini cha special hadi niwe na ulinzi? Mbona walinzi niliokuwa nao wanatosha? Lakini mama anamwambia hapana, lazima upate mlinzi mpya. Kweli asubuhi na mapema mlinzi huyu hapa anatua kutoka Mambele, mbali sana, yani ni mbali sana kwa sababu amekuja na helicopter, imagine. Na alivyofika akaanza majukumu rasmi, yani kabla hata ya kuingia ameanza majukumu. Aliambiwa tu bana, unakuja kumlinda mtoto fulani hivi na hivi. So alipofika tu pale akafahamu kabisa huyo ndo mtoto ambaye anatakiwa nimlinde. Alipofika akamwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma. Kwa nini alimwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma? Alishahisi kitu fulani. So unajua mabodyguard wanajikutaga ma intelligence fulani hivi, yani IQ kubwa, yani huambii chochote kuhusiana na ulinzi. Sasa ndicho ambacho aliweza kukifanya. Huyu bodyguard anaitwa Uncle Frankie, huyu dogo jina lake anaitwa Jeni. Sasa humu ndani tutaona vituko vya kutosha sana kuhusiana na hawa wawili. So baada ya pale Jeni alikubali kuweza kupanda ile ndinga nyingine.
Kwenda kupanda ile ndinga nyingine bana, mbele kule ikaja ikatekwa. Taarifa ikatoka kabisa moja kwa moja kwamba ile gari ambayo alikuwa amepanda Jeni ametekwa. Kumbe Frank alifanya mchongo mwingine tofauti kabisa, kwa maana alijua tu huko mbele kutakuwa na tatizo, kutakuwa na changamoto ambayo itaweza kutokea. So alichokifanya ni nini? Alichokifanya ni kwamba ile gari ilipita njia kama kawaida, lakini ile nyingine ambayo ilitakiwa imbebe mtoto ikapita njia nyingine na ikaweza kufika shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wenyewe waliweza kutekwa, walibaki madereva pamoja na walinzi wengine wa kawaida. Lakini hii gari ambayo ilienda moja kwa moja hadi shule ndio ambayo ilikuwa imembeba Jeni. Imagine asingekuwa amekuja Uncle Frank leo, ndio shughuli ilikuwa imeishia hapo. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini huyu dogo anawindwa sana na majambazi? Na wakati huo mama yake hataki kabisa kumwelekeza ukweli kwamba jambo ambalo lipo ni hivi na hivi na hivi, lakini bado dogo anaendelea kuwindwa. Dogo amekuwa akiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mama mimi natafutwa hivi? Kwa nini mama umeamua kuniandalia hiki kitu ambacho kipo sasa hivi? Lakini mama hataki kumweleza ukweli. Lakini nikwambie siri ambayo imefichwa hapa ni kuhusiana na siri ya utajiri, na mambo ni mengi sana ambayo tutaweza kuyapata kwenye hii series, kwa sababu ni series fulani vya mafundisho. Simliona binti yangu ilivyokuwa inaua sana. Sasa hii hapa inakuja kuua zaidi ya vile ambavyo ipo. So moja kwa moja bana, siku ambayo mara ya kwanza Uncle Frank anamfikisha moja kwa moja Jeni shuleni, anakutana na madam. Madam anamuuliza, kwa nini unamleta mwanafunzi shuleni ndio unataka uingie darasani? Unacheza yeye na bodyguard. Bodyguard anakuambia anatekeleza wajibu wake hadi darasani, anataka asome moja kwa moja akiwa na Jeni. Lakini madam anamnyia shit, anamwambia hapana, shule yetu sisi ina ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia, kila kitu ambacho utakitaka mtoto wako ataweza kufanyiwa na huyu binti yako yupo sehemu salama. So usiwaze kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni kweli bana, jamaa akakubali, lakini akamuoneshea icon ya macho makini. Kuwa makini kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sasa muda wa kurudi nyumbani, moja kwa moja Jeni akaingia kwenye sakata jipya ambalo lilitengenezwa kati ya madam pamoja na Uncle Frank. Kumbuka kwamba Uncle Frank aliweza kukataliwa kuingia darasani na madam, na muda huu Jeni anamwambia madam ampe lifti. Madam hawezi kukataa kwa sababu si anafahamu, anafahamu kabisa Jeni ni mtoto akishua, ana walinzi wa kutosha, ndinga kali inamfuata, kwa hiyo lazima atakubali. Lakini sasa kipengele kipo kwa Uncle Frank, lazima kila mtu alipize. Unaambiwa karma, ukinifanyizia na mimi nakufanyizia. Ndicho ambacho kilitokea kwa Uncle Frank. Alimwambia kwanza lazima nikukague. So alivyomkagua madam anaonyesha emotion fulani hivi, alichukia, lakini kuna namna fulani kama alismile hata pale alipopelekwa nyumbani kwake. Sasa nahisi kuna point hapa hivi zitaunganika. Yaani huu karibu ukiendelea hivi hivi, hizi lift zikaendelea hivi hivi, hapa katikati kuna jambo lazima litatokea kati ya madam pamoja na Uncle Frank. Endelea kufuatilia, mimi nakwambia kuna jambo litakuja kuzuka hapa kati ya madam pamoja na Uncle Frank. So alivyofika akakaguliwa, baada ya hapo akadrop nyumbani. Lakini dogo anarudi nyumbani anazira kinoma, yani ni malalamiko. Unajua malalamiko alimlalamikia kinoma mama yake. Mara ya kwanza dogo alimwambia hataki kabisa kuwa na bodyguard. Mara ya pili anakuja kumwambia kabisa hataki kuwa na bodyguard anayeitwa Frank, bora abaki na Makonde. Sasa Makonde ni yupi? Makonde ni yule dereva ambaye anampelekega Jeni shule kila siku. Lakini huyu Uncle Frank ni bodyguard mpya ambaye ameletwa na mama yake. Lakini kuna nini ambacho mama anakificha nyuma ya pazia? Kwa nini mama hataki kueleza ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea? Kwa nini mama hataki kusema tu kwamba kuna jambo fulani na fulani limeweza kutokea, ndio maana mimi nakutafutia ulinzi? Na haya maswali yote mtoto wake ameshamuuliza, Jeni kamuuliza yote, lakini hataki kufahamu, hataki kumwambia ukweli. Ila nikwambie nyuma ya ile tukio ni zito sana. Na kwa nini yale majambazi wanamwandama sana huyu dogo? Nikwambie kwenye episode inayofuata, episode ya pili, tena kujibu kila kitu ambacho kinaendelea. So stay tuned. Kama hujasubscribe basi nikwambie mambo mengi sana na kupita, kwa sababu hapa tunafanya uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na movies zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So kama hujasubscribe mtu wangu, nikwambie unapitwa na mambo mengi sana tena sana tena sana. So cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa, niandikie kupitia comment section hapo. Wewe ungekuwa bodyguard wa Jeni, ungeweza? Na vipi kuhusiana na episode ya pili, itakuja kujibu mambo gani kuhusiana na hii The Bodyguard? Sina la ziada kwa sasa. Uncle Frankie, tunasubiri episode ya pili. See you next time. Hii hapa ni Bongo Recap. Nakuomba sana subscribe na pia share kwa watu wengine ili mradi waweze kupata uchambuzi wa kina zaidi kutoka kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Sina la ziada. See you next time. Ciao.
Jukumu ni moja tu ambalo limemleta huku ni kuweza kumlinda mtoto ambaye mtoto mwenyewe sasa ni jeuri kinoma, kwa sababu hataki kabisa kumsikiliza bodyguard wake. Katoka mbali sana sana tena sana, so ni muda rasmi wa kuweza kumlinda. Lakini akifika kule mtoto anamchomolea kabisa, kwa sababu mama yake anamwambia inabidi upate ulinzi wa kina, lakini dogo anakuambia kwa nini nipate ulinzi? Mimi nina nini cha special hadi niwe na ulinzi? Mbona walinzi niliokuwa nao wanatosha? Lakini mama anamwambia hapana, lazima upate mlinzi mpya. Kweli asubuhi na mapema mlinzi huyu hapa anatua kutoka Mambele, mbali sana, yani ni mbali sana kwa sababu amekuja na helicopter, imagine. Na alivyofika akaanza majukumu rasmi, yani kabla hata ya kuingia ameanza majukumu. Aliambiwa tu bana, unakuja kumlinda mtoto fulani hivi na hivi. So alivyofika tu pale akafahamu kabisa huyu ndo mtoto ambaye anatakiwa nimlinde. Alivyofika akamwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma. Kwa nini alimwambia usipande gari ya mbele, panda gari ya nyuma? Alishahisi kitu fulani. So unajua mabodyguard wanajikutaga bana ma intelligence fulani hivi, yani IQ kubwa, yani huambii chochote kuhusiana na ulinzi. Sasa ndicho ambacho aliweza kukifanya. Huyu bodyguard anaitwa Uncle Frankie, huyu dogo jina lake anaitwa Jenny. Sasa humu ndani tutaona vituko vya kutosha sana kuhusiana na hawa wawili. So baada ya pale Jenny alikubali kuweza kupanda ile ndinga nyingine. Kwenda kupanda ile ndinga nyingine bana, mbele kule ikaja ikatekwa. Taarifa ikatoka kabisa moja kwa moja kwamba ile gari ambayo alikuwa amepanda Jenny ametekwa. Kumbe Frank alifanya mchongo mwingine tofauti kabisa, kwa maana alijua tu huko mbele kutakuwa na tatizo, kutakuwa na changamoto ambayo itaweza kutokea. So alichokifanya ni nini? Alichokifanya ni kwamba ile gari ilipita njia kama kawaida, lakini ile nyingine ambayo ilitakiwa imbebe mtoto ikapita njia nyingine na ikaweza kufika shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wenyewe waliweza kutekwa, walibaki madereva pamoja na walinzi wengine wa kawaida. Lakini hii gari ambayo ilienda moja kwa moja hadi shule ndio ambayo ilikuwa imembeba Jenny. Imagine asingekuwa amekuja Uncle Frank leo, ndio shughuli ilikuwa imeishia hapo. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini huyu dogo anawindwa sana na majambazi? Na wakati huo mama yake hataki kabisa kumwelekeza ukweli kwamba jambo ambalo lipo ni hivi na hivi na hivi, lakini bado dogo anaendelea kuwindwa. Dogo amekuwa akiuliza maswali mengi sana. Kwa nini mama mimi natafutwa hivi? Kwa nini mama umeamua kuniandalia hiki kitu ambacho kipo sasa hivi? Lakini mama hataki kumweleza ukweli. Lakini nikwambie siri ambayo imefichwa hapa ni kuhusiana na siri ya utajiri, na mambo ni mengi sana ambayo tutaweza kuyapata kwenye hii series, kwa sababu ni series fulani vya mafundisho. Si mliona binti yangu ilivyokuwa inaua sana. Sasa hii hapa inakuja kuua zaidi ya vile ambavyo ipo. So moja kwa moja bana, siku ambayo mara ya kwanza Uncle Frank anamfikisha moja kwa moja Jenny shuleni, anakutana na madam. Madam anamuuliza, kwa nini unamleta mwanafunzi shuleni na unataka uingie darasani? Unacheza yeye na bodyguard. Bodyguard anakuambia anatekeleza wajibu wake hadi darasani, anataka asome moja kwa moja akiwa na Jenny. Lakini madam anamnyia shit, anamwambia hapana, shule yetu sisi ina ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo wewe kaa kwa kutulia, kila kitu ambacho utakitaka mtoto wako ataweza kufanyiwa na huyu binti yako yupo sehemu salama. So usiwaze kabisa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Ni kweli bana, jamaa akakubali, lakini akamuoneshea icon ya macho makini. Kuwa makini kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sasa muda wa kurudi nyumbani, moja kwa moja Jenny akaingia kwenye sakata jipya ambalo lilitengenezwa kati ya madam pamoja na Uncle Frank. Kumbuka kwamba Uncle Frank aliweza kukataliwa kuingia darasani na madam, na muda huu Jenny anamwambia madam ampe lifti. Madam hawezi kukataa kwa sababu si anafahamu, anafahamu kabisa Jenny ni mtoto wa kishua, ana walinzi wa kutosha, ndinga kali inamfuata, kwa hiyo lazima atakubali. Lakini sasa kipengele kipo kwa Uncle Frank, lazima kila mtu alipize. Unaambiwa karma, ukinifanyizia na mimi nakufanyizia. Ndicho ambacho kilitokea kwa Uncle Frank. Alimwambia kwanza lazima nikukague. So alivyomkagua madam anaonyesha emotional fulani hivi, alichukia, lakini kuna namna fulani kama alismile hata pale alipopelekwa nyumbani kwake. Sasa nahisi kuna point hapa hivi zitaunganika. Yaani huu karibu ukiendelea hivi hivi, hizi lift zikaendelea hivi hivi, hapa katikati kuna jambo lazima litatokea kati ya madam pamoja na Uncle Frank. Endelea kufuatilia, mimi nakwambia kuna jambo litakuja kuzuka hapa kati ya madam pamoja na Uncle Frank. So alivyofika akakaguliwa, baada ya hapo akadrop nyumbani. Lakini dogo anarudi nyumbani anazira kinoma, yani ni malalamiko. Unajua malalamiko alimlalamikia kinoma mama yake. Mara ya kwanza dogo alimwambia hataki kabisa kuwa na bodyguard. Mara ya pili anakuja kumwambia kabisa hataki kuwa na bodyguard anayeitwa Frank, bora abaki na Makonde. Sasa Makonde ni yupi?
Makonde ni yule dereva ambaye anampelekega Jeni shule kila siku, lakini huyu Uncle Frank ni bodyguard mpya ambaye ameletwa na mama yake. Lakini kuna nini ambacho mama anakificha nyuma ya pazia? Kwa nini mama hataki kueleza ukweli kwa hiki ambacho kinaendelea? Kwa nini mama hataki kusema tu kwamba kuna jambo fulani na fulani limeweza kutokea, ndio maana mimi nakutafutia ulinzi? Na haya maswali yote mtoto wake ameshamuuliza, Jeni kamuuliza yote, lakini hataki kufahamu, hataki kumwambia ukweli. Ila nikwambie nyuma ya ile tukio ni zito sana. Na kwa nini yale majambazi wanamwandama sana huyu dogo? Nikwambie kwenye episode inayofuata, episode ya pili, tena kujibu kila kitu ambacho kinaendelea. So stay tuned. Kama hujasubscribe basi nikwambie mambo mengi sana na kupita, kwa sababu hapa tunafanya uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na movies zilizotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Bongo Recap. So kama hujasubscribe mtu wangu, nikwambie unapitwa na mambo mengi sana tena sana tena sana. So cha kufanya ni nini? Cha kufanya ni kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Sina la ziada kwa sasa, niandikie kupitia comment section hapo. Wewe ungekuwa bodyguard wa Jeni, ungeweza? Na vipi kuhusiana na episode ya pili, itakuja kujibu mambo gani kuhusiana na hii The Bodyguard? Sina la ziada kwa sasa. Uncle Frankie, tunasubiri episode ya pili. See you next time. Hii hapa ni Bongo Recap. Nakuomba sana subscribe na pia share kwa watu wengine ili mradi waweze kupata uchambuzi wa kina zaidi kutoka kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Sina la ziada. See you next time. Ciao.